Haya, tupo na binti hapa ambaye tunamwona hapa mbele. Hakika akapitia mambo makubwa sana kwenye maisha yake na ni stori mzito sana na sijawahi kusikiaga vitu kama hivi, lakini atatuambia tuko wapi hapa, tumemtembelea hapa nyumbani kwao. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii sisi Foxe TV tumefanya jitihada za kumfikia yeye na kutuambia yale vitu vingi ambavyo amekutana navyo katika maisha yake na kuumizwa. Ni binti mdogo sana, hakika inaumiza na inasikitisha. Haya, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Fatuma Abdalla, ni mkazi wa Morogoro, kijiji cha Mgeta.
Haya, tungependa kufahamu Fatuma, ilikuwaje, maisha yalikuwaje? Kiufupi ni story mzima kuhusiana na maisha yako mpaka umeamua leo hii kuwa na sisi hapa. Ili moyo wako kidogo huwe huru kwa yale mambo ambayo umeyapitia kwenye maisha yako.
Kiukweli ni msichana ambaye nimepitia mambo mengi, mambo mazito, mambo ya kusikitisha na mambo ya kustaajabisha. Nikiwa katika kidato cha tatu, kuna siku nilikuwa nimelala kwenye usingizi, nilikuwa naota na kama nafanya mapenzi. Kuamka asubuhi kweli nikajikuta ni mtu ambaye nimeingiliwa na nimetoka damu. Kwa kipindi hicho nilikuwa sijui mwanaume yote na sijawahi kufanya mapenzi na mtu yoyote. Ni kwangu mimi ilikuwa kama ni ajabu kwa sababu ni kitu ambacho yani sikijui, sikifahamu katika maisha yangu.
Uliota unafanya mapenzi na kiumbe cha aina gani au mtu wa namna gani?
Yani ni kitu yani cha yani hakielezeki kwa sababu yani mwenyewe hata katika yani ndoto yani sikupata kukielewa, lakini ni kiumbe ambacho yani hakifanani na binadamu, hakipo kama mnyama, yani kipo kiukweli. Ambacho hata kwa sasa mtu akiniuliza nashindwa kukielezea ni kiumbe cha aina gani, kwa sababu ni yani tofauti na binadamu, ila ni kiumbe kisichoelezeka. Baada ya kuamka asubuhi kujikuta katika hali ile, kwa kuwa mimi nilikuwa bado sielewi chochote, nikaita baadhi ya watu na kuanza kuwaelezea. Kweli wenyewe wale watu wazima baada ya kuangalia wakaniambia nimeingiliwa na ndio nimetolewa usichana kwa staili hiyo.
Ulikuwa unaishi na nani mpaka ukawaelezea kwamba hiyo situation umetokea?
Nilikuwa naishi na mamangu pamoja na bibi. Baada ya kuelezea na wao baada ya kuangalia wakanipa hiyo majibu, wakasema kwamba ndio usichana umetolewa kwa staili hiyo. Baada ya hapo ndo maisha yakasogea mbele hivyo hivyo naishi. Baada ya kufikia umri ambao sasa nikajiunganisha kwenye mahusiano. Baada ya kujivuta kwenye mahusiano nikapata mchumba wa kwanza. Baada ya kuwa naye kwenye mahusiano
Ina maana uliingia kwenye mahusiano ukiwa na kidato hicho cha 4 au cha 3?
hapana, hapo nilikuwa nishamaliza kabisa hadi kidato cha 4. Baada ya hapo ndo huyo mchumba nilompata mara kwanza, tukaendaenda. Tulivyojaribu tu kufanya kitendo cha ndoa, basi tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili akaanza kuumwa. Nikawa tu nasikia anaumwa, naenda kwao, naenda namuona. Akapelekwa hospitali, kuenda kule hospitali kila anachopimwa ugonjwa wote hauonekani. Tukamuuguza hivyo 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 kwa sababu yani hakukuwa kunaonekana tatizo lolote. Hakukaa sana, akapoteza maisha, akafariki. Tukakaa hivyo hivyo tukauguza msiba ukaisha, siku zikasogea, nikapata tena mchumba mwingine. Baada ya kupata huyo mchumba naye wa pili, hivyo hivyo tulipofanya tu hicho kitendo, baada ya siku mbili tatu naye pia akaanza kuumwa.
Turudi labda hapo nyuma Fatuma, kwamba baada ya kuota vile kuingiliwa na huyo kiumbe ambacho hukuelewa ni kiumbe cha aina gani, haukurudia tena ndoto hiyo namna hiyo kwamba labda usiku unakuwa unaingiliwa na mwanaume au kufanya matendo la ndoa kwenye ndoto, au haukufanya jitihada zozote bibi labda kufanya labda kuangalie hiyo ndoto ya namna gani kama ulivyoelezea, kufanya matibabu yoyote?
Hapana, hakuna matibabu yoyote ambayo yalitokea, ila hizo ndoto haikunirudia kwa kipindi kile. Baada ya kushakuwa na mahusiano na mtu, yakawa yananirudia kwa kutumia taswira ya nani, ya yule mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikawa najihisi nafanya, lakini nafanya na nani, huyo mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Na hapo na kipindi naota hivyo na huyo mtu ambaye nilikuwa naye bado hatukuwahi kufanya kwenye mahusiano. Ndio tulivyojaribu, ndio hivyo akatokea hayo. Kafa. Ndio huyo wa pili naye tumeanza mahusiano hivyo hivyo, kimya hivyo hivyo mdogo mdogo. Tulijaribu tena kufanya, tukakaa baada ya siku chache naye pia akaanza kuumwa. Kuumwa kuumwa kuumwa, tukamuuguza, mwisho wa siku naye akapoteza maisha. Kukaanza minong'ono midogo midogo mitaani. Hivyo hivyo watu wanaongea, lakini kila nikijaribu kuongea na wazazi wangu wao wanasema ni mambo tu ya kawaida, kwa sababu kwa upande mwingine ukiangalia ni kawaida kufa mtu anaweza tu akafa. Lakini ikawa ni kitu cha kustaajabisha kwa sababu yeye ni mtu ambaye anakuwa karibu na mimi ndo ambaye anakufa. Kwa mimi mwenyewe nikawa naanza kuwaza kushtuka, lakini kwa hata mzazi ukimwambia kwa mtu binafsi ni anaona tu kawaida kwa sababu ni kitu ambacho hakimtokei yeye. Sawa, baada ya hapo mimi nikakaa nikapata sasa mchumba ambaye akaja kunitolea kwetu posa, barua, kila kitu, nikaolewa. Baada ya kuolewa yule mwanaume nikakaa naye ndani ya mwezi mmoja kwenye ndoa. Naye akaanza kuumwa ghafla. Kwenye kuumwa, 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 nikawa namuuguza. Kwenye kumuuguza ndugu zake wakaanza kuongea maneno madogo madogo, ndio hivyo, naye anakufa ndugu yetu, sijui tulimwambia, sijui nini. Mimi nikawa sina cha kufanya kwa sababu nauguza. Nikawa ukiongea ndio hivyo yanauma, lakini huna cha kufanya kwa sababu ndio ishatokea. Baadaye tumemuuguza yule mtu.
Kwa hiyo ina maana hapo kijijini hata hiyo familia ya huyo mwanaume aliyojitokeza kukuoa walifahamu hizo story kwamba wewe ukiingia kwenye mahusiano mwanaume anakufa.
Ndio alifahamu kwa sababu ni watu wa hapo hapo kijijini. Wote wanatokea kijiji hicho hicho. Baada ya hapo mwanaume tukaenda wazazi wake wakamchukua pale tulipokuwa tunakaa, wakaenda kuishi nao wenyewe, yani wakaenda kumchukua wakampeleka kwao, wakawa wanakaa naye mwenyewe. Kukaa nao kumtibia, si wakaenda kazi gani, wakaingia upande wa pili, wakawa wanamtibia mambo ya Kiswahili. Kumtibia upande wa Kiswahili ndio ikajulikana yule akapona. Baada ya kupona ikaonekana kwa mimi nina shida. Kwa hiyo hata akirudi pale kwangu pia mambo mengine pia atafanyaje, yataendelea kutokea.
Yaani ina maana wakaona kwamba wewe una shida, shida gani ambayo labda walimwambia, labda na wewe uliambiwa kwamba wewe ndio una shida, tatizo.
Kwa hapo hapo mimi sikuweza kuambiwa, walimwambia tu yeye vile jinsi alivyoenda kule, walivyomtibu pia dawa, akaambiwa kwamba mimi nina shida yangu kwamba nina mdudu mbaya na jini ambaye ndo akamwambia, yani kama tunakudanganya kamuulize katika usichana wake hakuwahi kutolewa usichana na mwanaume, ila tu usichana wake ulitoka kwa mazingira ya kutatanisha, sielewi. Kwa hiyo ndo huyo mtu anafanyaje, anamsumbua. Kwa hiyo ndo hataki awe na mahusiano na mtu yoyote zaidi ya kwake yeye jini. Kweli baada ya hapo wale ndugu zake wakawa wanamkataza asirudi tena nyumbani, ila kwa yeye ilikuwa ngumu kwa sababu ni mkewe. Na aliporudi nyumbani mimi akanihadisia, akaniambia kweli nauma, ila sikuwa na jinsi, sikuwa na cha kufanya.
Ina maana alikuja mwanaume wako kukuambia kwamba wewe una mdudu kwenye mwili wako, na alikuuliza kwamba mwanaume gani ambaye alikutoa usichana wako.
Baada ndio aliniuliza, aliponiuliza mimi ikabidi tu nimuelezee kweli jinsi ilivyotokea. Baada ya kumuelezea ndio akaniambia huko alikopelekwa yeye kwao, ndio kuambiwa, kaambiwa kwamba mimi nina mdudu ndio alonitoa hayo mazingira, na ndio mdudu alofanyaje ambaye ananisimamia mimi kama mkewe, ambaye ndio hataki nikutane na mwanaume wa aina yoyote. Sasa akaniambia hata tukikaa tena tukiendelea kuishi ni shida ile ile, kwa sababu huyo mtu bado ananifanyaje, ananimiliki. Kwa hiyo kilichokuwepo hapo, akaniambia tu mimi niwashirikishe wazazi wangu wakiambatana naye na mimi wanipeleke kwa mtaalamu niende nikafanyaje, nikatolewe huyo mdudu. Mimi nikatoka nikamfuata mama yangu na bibi yangu, nikaenda kuambia. Baada ya kuambia kweli wakaliafiki. Kwa mume wangu na wazazi wangu wakashirikiana, mimi nikachukuliwa nikapelekwa kwa mtaalamu.
Baada ya kupelekwa hapo, nikatibiwa tibiwa, nikapewa dawa. Hatimaye wakasema kweli mdudu amefanyaje? Amekufa. Ametoka. Baada ya hapo kweli tukarudi, maana akasema mganga kama hamwezi kuamini, jaribuni kufanya hivyo vitendo kama ndani ya mwezi afu tuone mambo yataendelea au vipi.
Yaani mganga anasema tu mujaribu, ila hakuwa na uhakika kama ameshamtoa huyo mdudu.
Hakuwa na uhakika kwa sababu yani ilikuwa ni ngumu sana kumtoa. Sababu yeye mwenyewe yani kahangaika, kahangaika na kuhangaika, akasema jaribuni. Nilipohangaika mimi hapa nahisi nimeweza. Yaani ndio mwisho. Kwa hiyo jaribuni, kama itakuwa bado mimi nahisi kwangu nishafanyaje, nimeshindwa.
Alikuwa anakutoa kwa namna gani? Hebu tueleze kidogo, huyo mtaalamu alikuwa anakutoa kwa namna gani huyo mdudu? Alikuwa anakupa masharti gani au tiba ya namna gani mpaka ukaona da, hii kweli ni tiba?
Tiba zilikuwepo nyingi. Nyingine tunatoka usiku, mimi, mume wangu na yeye mganga, tunaenda huko mapolini, manjia panda huko, tunazunguka, tunafanya kafara za ajabu ajabu, tunachinja wadudu usiku, wanyama, hivyo dawa nyingi, masharti mengi, mengine magumu magumu. Hatimaye dawa zikaisha, tukapewa mwezi wa kujaribu hayo mambo. Baada ya kujaribu kweli ndani ya ule mwezi hakuna chochote.
Masharti gani magumu magumu hao waganga? Tunaonaga tu waganga wanatoaga masharti magumu ili mtu ushindwe, alafu aseme ah, umeshindwa masharti ndio maana dawa imegoma.
Hapana, hiyo inatokana na mganga mwenyewe. Kwa mganga nilompata mimi naamini alikuwa anajua kazi yake. Na ndio maana hata masharti ndio magumu alinipa, lakini na niliyasikiliza kwa sababu kama mengine kuona naambiwa usizurure, usitembee, ni hamna kutembea, ukae ndani. Ni kitu ambacho yani hakiwezekani mtu yani usitoke tu. Wala hamna kutoka usiku, hata kwenda chooni hamna usiku, ujisaidie humo ndani. Yaani hivyo, labda nikitoka usiku ndio hizo kwenda kwenye dawa usiku, tunazunguka mapolini hivyo. Mambo mengine mengi yalotokea ndio hivyo, kwenda kwenye madawa, si ajabu unatolewa unatembea bila nguo, mababa mpaka huko usiku hiyo, unapigwa na baridi bila nguo hivyo. Ila yote yakaisha yakapita. Ndani ya huo mwezi tukafanya hivyo vitu tulivyoambiwa, tukamaliza dawa. Mume wangu akarudi, tukaanza kuishi wote ndani ya mwezi huo mmoja. Na baada ya huo mwezi hatukuona chochote kilichotokea, mamangu kuumwa au vipi, na mimi wala sijawahi tena kuota hizo ndoto. Na kwa sasa nina ujauzito, maana nilikuwa sijawahi kushika mimba tangia nilizaliwa, tangia nimeanza kuwa na mahusiano, tangia nimeolewa. Sasa nina ujauzito wa miezi 2. Kiukweli ndugu zangu, kuna watu wanapitia mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kikubwa
Ina maana mpaka sasa hivi unaishi na wewe mwanaume na ujauzito upo nao.
bado nipo na huyo mume wangu ambaye alinipeleka kwa mtaalamu na ndo nipo naye, tunaishi wote. Cha kuongezea kingine zaidi ndio hivyo, mambo yapo, tuache kudharau vitu. Kuna watu wanapitia maisha magumu na uchawi upo, majini.
Sasa huyo mtaalamu, kwa sababu wewe unasema uchawi upo, anasema kwamba huyo mdudu aliyokuwa kwako na aliyokufanyia hivyo kwamba kuna mtu alikutumia huyo, alikulogea au ilikuwaje?
Kiukweli nalisema ndio, kuna mtu alinitumia, ila kama tunavyojua wataalamu hawezi kukutajia mbaya wako, ila tu atakwambia huyo mtu umetumiwa. Aidha mwingine atakwambia umemvaa tu njiani, mwingine atakwambia tu ameupenda mwili wako amekuingia. Ila kwa mimi niliambiwa nimetumiwa na mtu, na tena nimeambiwa ni wa karibu tu, ila ni ngumu kufanyaje kutajiwa. Kwa hiyo hakunitajia, na mimi tena nikaona ni sina haja ya kujua, kwa sababu nitazidi kujiongeza chuki kwenye moyo wangu, nitazidi kujipa mawazo. Basi nashukuru tu Mungu kwa nimepona, ni mzima, na sasa natarajia kuitwa mama. Nipo na amani na ndoa yangu na mume wangu yupo mpaka sasa.
Haya. Kwa kitu ambacho kilitokea na mtaani kama hivyo, unasema walikuwa wanafahamu kwamba ukiingia kwenye mahusiano mwanaume lazima afe. Unamaanisha kwamba wale wazazi wa wale vijana ambao ulikuwa unaingia nao kwenye mahusiano hawakuwahi kukuchukia au mpaka sasa hivi hawajawahi Kukuchukia maisha yao yote.
Kuchukiwa ipo na nilichukiwa sana kipindi ambacho anaumwa, mpaka wao kuja kumchukua, hawakumchukua kwa heri, kwa maana kwamba walimchukua kwa shari, kwa kuhisi yani kama na kwa wao mwanzo mawazo yao hawakuhisi kwamba ni mimi na matatizo binafsi, yani walijua ni mimi michezo yangu ambayo ndio hiyo, labda mwanaume nikiwa naye mimi namuua mwenyewe au namtoa kafara, ndio hiyo. Kwa hiyo nilikuwa kuna mfarakano mkubwa, maneno maneno, na mimi nilikuwa siwezi kumwacha kwa sababu ni mume wangu, lazima na mimi nimuuguze. Amenichukua wao, amempeleka huko, mimi nikawa bado naenda, lakini chuki, maneno mengi, matusi, kejeli. Lakini sikuwahi kujali wala kufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku wao wakajua yale matatizo na wakajua sio matatizo ya kupenda na wala sio matatizo ambayo mimi ninayo, ni vitu tu ambavyo vimetengenezwa kwenye mwili wangu. Kwa binadamu ni ngumu mtu kukuchekea kwa haraka haraka, lakini ilihitaji muda. Kwa sasa tunaishi nao vizuri.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 23.
Binti mdogo unabahatika kuingia kwenye ndoa mapema au ndo kwa sababu ya huku vijijini au mkoani mambo yanakuwa mapema mapema sana? Hukubahatika kuendelea na masomo baada ya kumaliza form 4?
Nimeshindwa kuelewa, ila ni kwa sababu sijui niseme ni mimi au vipi, ila ndio hivyo tu. Baada tu ya kumaliza form 4 nikajiunga kwenye mahusiano mara mbili, nikapata mume, ndo huyo alionioa, na
Na mwanaume wako ana miaka mingapi?
mwanaume wangu ana miaka 27.
Huku mambo mapema mapema bwana, watu sio mpaka waingie kwenye nani miaka sio 40 sio mingapi. Hongera.
Asante.
Na mnategemea mtoto sasa.
Natarajia kuitwa mama. Nashukuru Mungu kwa yote nilopitia na hatimaye maisha yangu naenda kuiona. Namkaribisha mwanangu.
Hili ni jambo la kumwomba Mungu kwamba ujifungue salama, huenda na kama umeshapata matibabu kiumbe cha kilichopo tumboni kisiguswe na michafuko kama hiyo, mambo ya shiriki.
Ndio hivyo, kuomba Mungu ndio, na naomba Mungu sana na nitaendelea kuomba Mungu. Mambo yalopita kwangu yasije yakanirudia, yanipitie mbali. Mungu anisimamie.
Haya bwana, kwa ufupi tu na kwa uchache kama hivyo, dada yetu tumemsikia hapa Fatuma kaongea vitu vingi sana na vinafundisha kwa namna moja au nyingine ya mambo ya Uswahili haya. Jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo yanatokea tofauti na jamii za Europe huko. Vitu kama hivi watavishangaa sana, ila kwa sisi wa Afrika ni vitu vya kawaida kuviona na vipo vingi na vipo vikubwa zaidi ya hivi ambavyo vinatokea. Uchawi ni mwingi sana. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo tunayoweka hapa. Asante kwa kuwa pamoja nasi.